Baada ya maneno mengi sana kuenea nchini Tanzania kwa sasa na Afrika Mashariki basically mitandaoni kuhusiana na ndoa ya Diva kuharibika vibaya, lakini pia na maovu mengi ya mume wake kuanikwa na Diva mwenyewe, imemuibua tena Mange Kimambi. Tofauti na kipindi chote, safari hii Mange Kimambi amewashangaza watu wengi sana, na hapa ndipo amekuja kuthibitisha kwamba yeye kwenye hela huwa hajali uadui ama hajali shida zipoje, lakini kwenye hela lazima atengeneze pesa. Hakuna ambaye ametarajia kama Mange Kimambi angemtafuta Diva na kumwambia ukweli, ingawa kamchana ukweli, lakini pia na kejeli ndani yake, ila bado ameonyesha nafasi ama ametoa nafasi ya kufanya biashara na Diva the Boss. Wengi tunafahamu Diva the Boss na Mange Kimambi ni watu ambao wamekuwa wakirushiana sana maneno, ni watu ambao wamekuwa wakisumbuana mara kwa mara, lakini pia wakisemana sana katika mitandao ya kijamii. Mwisho wa siku mara nyingi Mange anaibuka mshindi na stuff kama hizo. Na yeye pia ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wanamsema sana Diva kwamba aachane na mganga wake, hakuna chochote atakachokipata kwa sababu huyo anaenda kumtumia na mambo kadha wa kadha. Lakini kwa Diva alikuwa analinda ndoa na kuheshimu maisha yake kama mwanamke aliyeolewa, na tunafahamu changamoto kubwa ambazo zinawakumba ama zinawapata dada zetu katika ndoa, hasa hawa ambao ni maarufu, ni nyingi mno. Sasa Diva leo amezungumza mengi. Sasa katika moja ya paragraph aliyokuwa anaiongea, Mange Kimambi akaacha wino wake pale. Unajua ni kitu gani amemwambia Mange? Twende sambamba. Kama ilivyo kawaida, alikuwa na posti mambo mengi sana ambayo yamemtokea, yamemkumba na mambo ambayo yeye mwenyewe anaamini si rafiki kwa upande wake. Sasa kuna ujumbe ambao aliuandika Diva leo hii, ikabidi Mange Kimambi ampitie. Akasema, I wish nirudishe siku nyuma, akili inikae sawa. Ni kama akili yangu ilikuwa imefungwa. Hapo ameposti picha ambayo inamuonyesha akiwa ndani ya shera siku ambayo alifunga ndoa na Abdulrazak. Akaendelea akasema hivi: siku hii ni siku ambayo nilifanya kosa kubwa sana katika maisha yangu, kuolewa na mwanaume ambaye sikujua ukiishi naye ndani ukoje. Nina maumivu ya kupoteza mtoto kwa kipigo na kulala hospitali mwenyewe baada ya kipigo. Masimango, mateso. Najiandaa kuhamisha vitu vyangu usiku huu baada ya show kutafuta sehemu ya kuishi mwenyewe. I will share the other side of me nje ya show, kwamba ataeleza upande wake mwingine wa maisha yake nje ya show yake ambayo huwa anafanya usiku katika kituo cha Wasafi. Anasema kati ya vitu nimejaaliwa ni upendo na utu. Kati ya vitu nilimpa Abdul ni upendo usio kifani, kumjali kwa hali na mali. Sasa baadaye Mange Kimambi akaja akacomment pale chini akamwambiaje, pole shoga yangu, ila bora mwaya ulivaa white dress ukatoa gundu. Dongo hili kwamba haikuwa ndoa in such, kwamba ni ndoa inatakiwa kuheshimika, ni ndoa ambayo inatakiwa mtu aipiganie, ila isipokuwa tu alitoa gundu kwa kuvaa gauni nyeupe. Anasema Mange Kimambi app tutatoa ofa ya milioni 2 mpaka 3, ina maana milioni 2 na zaidi kwa exclusive interview, na tutaitanua hii ofa mpaka kwa mganga pia, kwa maana ya Abdulrazak ambaye alikuwa ni mume wa boss, wa Diva the Boss. Anasema ili pande zote mbili msikike. Najua ngumu kwako kuchukua hii ofa kwa sababu bosi hawezi kupenda wewe kupeleka interview kwenye media nyingine, ila bosi simuelewa yule au akaweka kiulizo hivyo. Mange, I mean Diva pale akaja akajibu maneno machache sana, akasema tu thank you a lot my sister. Ni kitu ambacho wengi hawakukitarajia kumuona Diva na Mange sehemu moja. Wema Sepetu yeye akasema ni huzuni sana na mimi nakuwa nakosa cha kuzungumza, pole sana baby. Edo Kumwembe akasema mambo ni mengi sana nchi hii, ngoja nifuatilie Arsenal tu, kwamba acha aendelee kufuatilia mpira, mambo mengine yeye hayawezi. Malkia Karen akampa pole na watu kibao wakajitokeza pale, lakini kuna hawa ambao wakaja kujibu kwenye kitu ambacho mwanadada Mange Kimambi amekiandika. Ni watu wengi sana. Kwa mfano huyu anasema hivi, ulitoa wapi ule ujasiri wa kudeti na yule tapeli? Ana kidevu kama kona ya godoro na sijui yupoje yule hasidi. Basi Diva usilie sana, achana naye yule mwanaume mweupe, weupe sio watu, wanaume weupe sio watu. Ndio maana ana unyayo wa mguu kama beleshi la kujengea nyumba ya Aristote.
Unajua kuna kipindi Mange aliwahi kukuambia lakini ukashupaza shingo. Sitaki ukumbuke, ila tu nataka ujifunze kusikiliza wakubwa wanapokuambia. Pole sana Diva. Mange na wewe ulikuwa hauna namna ya kumpa pole mpaka umpe kichambo, akamaliza hivyo. Mwingine akasema pole sana dada yangu, yote hayo ni maisha, Mungu anapanga na kupangua, ya kupasa ushukuru kwa yote tu. Anasema sasa mwana zile video zake za mwanamke sijui anasema ashaniachanisha sijui na mpenzi wangu, mi nimeonekana mbwa kisa maneno yake, na yeye tena leo anaachwa. Anasema pole mwaya, haya ni mapenzi, hapana nyie. Mbaya ukutane na mtu ambaye anakuingiza na anakuigizia upendo, utajua hujui. Anasema Masimango is waving. Mwingine akasema uliambiwa lakini na waliokuwa naye, pole. Mwingine anasema ila mwanaume jamani, wanaume hawafai. Mwingine anasema sorry Diva, it's never too late. Anasema pole Diva, haujachelewa bado. Lakini huyu akasema acha tu tukueleze ukweli, hata kama upo kwenye maumivu huenda itasaidia na wengine, lakini pia hata watu wengine watakuja kupona kupitia wewe. Mnaposhauriwa dada zetu, muwe mnasikia hata ushauri wa watu wengine, lakini mnashupaza shingo na kujiona ninyi ndo ninyi. Sijui labda kwa sababu una jina ama ustaa unawasahaulisha, ila kiukweli huyo jamaa alishaonekana muda mrefu, si type yako. Lakini kuna wengine wengi ambao wakarejea pia kumuunga mkono Mange Kimambi kwamba ni kweli inabidi wazungumze na wasikie pande zote mbili, kwa sababu Diva anasema jamaa alikuwa anamtangaza kwa watu, hajui kupika, lakini sijui hawezi kufanya kitu chochote ndani, so alichoshwa na maisha hayo. Lakini huyu mwingine akasema kuna mengi aliyozungumza Diva, kwa kweli Mange tuletee upande wa pili azungumze na yeye huyo Sheikh Abdulrazak, kwa sababu tukibaki kumsikiliza Diva tutaonekana hatufuatilii mambo kiundani. Haya ni maoni ya baadhi ya watu, lakini yote haya anayaanzisha Diva ambaye anazungumza. Of course ni mengi sana aliyoyazungumza. Kama nilivyokuahidi, ndugu mpenzi mtazamaji, nitakutolea moja baada ya lingine. Tunafahamu Mange Kimambi huwa anawapa watu umbea kwa kununua na stuff kama hizo, na yeye mwenyewe pia huwa anawalipa watu ili waweze kumpatia umbea. So Hatua TV rasmi tutajitahidi kukujulisha yale ambayo Diva atakuwa anayaweka wazi na kukufahamisha. Lakini moja kati ya kitu cha msingi kabisa ni wewe kusubscribe kwenye YouTube channel yetu kama bado hujawa mwanafamilia, ili usipitwe na lolote ama na jambo lolote ambalo Diva ataliweka wazi ama na sisi tutakuletea. Utapata ujumbe moja kwa moja kupitia simu yako as long as umesubscribe kwenye YouTube channel ya Hatua TV. Ukipenda hii video unaweza like hapo chini, lakini pia ukashare na ndugu jamaa na rafiki popote pale walipo. Usisahau kutufollow Instagram kwa jina la Hatua TV na Facebook page yetu ya Hatua TV kwa ajili ya updates na mambo mbalimbali kuhusiana na Hatua TV. Tutarejea soon kukueleza lingine zito zaidi ambalo Diva amelifunguka. Hatua TV with you everywhere.